Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yes, kutoka Clouds, lakini tuko na comedian ambaye anafanya vizuri sana, si mwingine anamuita Ndaro. Mambo vipi brother?
Kama kawaida.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Mapambano tunayaona.
Yaani mpaka kukuche.
Sawa, hivi ambavyo tunaviona sasa hivi Ndaro, baada ya miaka 5 au miaka 10, kwa sababu zamani tulikuwa tunaona watu wanaigiza kwenye tamthilia na vitu vinginevyo, comedian walikuwa wanafanya vizuri, lakini sasa hivi kina Ndaro mko kwenye platform mbalimbali. Baada ya miaka 5 au 10, Ndaro, kwa hiyo unavyoiangalia hii generation mpya, unaiona iko wapi?
Nafikiri itakuwa sehemu kubwa sana. Itakuwa mbali sana zaidi ya hapa, kwa sababu naweza kusema ilivyoanza, nafikiri new generation ndio imekuja kutoa hype sana kwenye masuala ya content creator au comedy, vitu kama hivyo. Na nafikiri ilianza kwa udogo sana, lakini sasa tulipofikia imekuwa swala kubwa mpaka sasa hivi hata taasisi zingine, tasnia zingine inabidi ziwekeze kwenye tasnia yetu hapa comedy ili iweze kupush vitu vyao mbalimbali. Kwa hiyo nasema tunavyozidi kufanya kazi, kubadilishana audience, kukutana tasnia tofauti, tunazidi kuongeza vitu, kujifunza vitu vingi. Naweza kusema sasa hivi hata tasnia tunayoifanya sisi, wengi waliojaa mle ni kidogo watu wameenda shule. Ya wanatumia kidogo akili, ndio maana vitu vyao vinaenda poa zaidi. Kwa hiyo baada ya miaka 5 nafikiri kitu kinaenda kuwa kubwa sana, inaenda kuwa namba 1 comedy. Na kuamini, naenda kuhakikishia ninavyokuambia. Comedy baada ya miaka 5 inaenda kusimama namba 1. Yeah.
Ndaro, hapo hapo nimesikia kuna kitu ambacho umekizungumza na mimi nataka nikikazia hapo. Umesema kwamba watu wengi ambao mnafanya sasa hivi, yani new generation ambao mko kwenye upande wa comedian, sasa hivi mnatumia IQ kubwa sana kwenye kufanya kazi. Yani wengi mmesoma au wengi mna elimu. Ukiwa unamaanisha kwamba wale ambao kipindi cha nyuma wakiwa wanafanya kazi za comedian wengi walikuwa hawajapata elimu ya kitu wanachokifanya. Ndio unamaanisha hicho?
No, simaanishi kwamba zamani ilikuwa sio hivyo, no. Ila naweza kusema zamani na sasa hivi ni tofauti. Unajua zamani mtu alikuwa vya shule vikimshinda ndio anajaribu upande wa pili wa kipaji chake. Sio, unanielewa? Yaani kwamba mambo ya shule sielewi hapo. Sababu ilikuwa ni ngumu sana mzazi akuamini kwamba wewe umewacha shule ukaendelea na comedy au uache shule ukaigize. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ikikushinda shule inabidi ukafanye mambo ya kufanyaje? Ya kuigiza. Ila si kwa upande wetu mtu anasoma anamaliza mpaka ma degree, ma masters, alafu anakuja anafanya zake comedy kama kawaida bila shida yoyote na anapiga kibunda. Kwa hiyo huyo mtu ni tofauti na mtu yule ambaye ulikuwa unamuona kipindi cha nyuma. Sisi ni watu ambao tunatumia, mfano kama mimi binafsi vitu vyangu ninavyovifanya asilimia kubwa natumia sana akili, natumia sana maandishi. Naweza nikakaa nikakupangia mpaka ratiba yangu ya wiki nzima. Nikaamua kwamba hii wiki nataka siku fulani ni post kitu fulani, nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani. Hii content ninayoshoot leo nataka isiwe chini ya comment 1000. Naifanyaje? Nakaa chini, natumia akili, nasoma vitabu hadi vya Kiingereza sababu nimeelewa, naelewa vitu kama hivyo. Kuna vitu fulani najifunza vitu vingi sana, natumia akili kuliko kipaji. Baada ya hapo natumia kile kitu nilichojifunza mimi na kurudisha kwenye kipaji sasa, na kideliver vipi kwa watu. Kwa hiyo mimi kipaji changu natumia kwenye kudeliver, ila vitu vingine kuandaa ma content natumia nini? Brain, yeah. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi tunatumia akili nyingi sana, ndio maana hata tuna sustain kwenye game. Mtu ukitumia akili una uwezo wa kwenda na muda. Unajua nafanya kitu kwa akili ya kawaida, hii kitu inabidi nibadilike sasa hivi, una change, una switch kwa vitu kama hivyo. Akili ndio ina function. Ndio maana nasema tutafika mbali zaidi hata hapa.
Sawa, hapo hapo. Awali walikuwa wanafanya kazi wakilipwa na watu kawaida, lakini sasa hivi mara nyingi mnafanya kazi YouTube zenu mnaziona pesa zenu. Ni kwamba sasa hivi bwana Ndaro mwezi huu umetengeneza milioni kadhaa, tofauti na awali kwamba mnaweza mkatengeneza tamthilia yenu au mkatengeneza series yenu mkaambia mnapewa 500,000. Hizi social network ambazo zimekuja hapa, digital platform mbalimbali, zimesaidia industry ya uigizaji?
Sana kwa asilimia kubwa sana imesaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu zamani ilikuwa ni kwamba mnakutana kakundi, mnafanya content zenu, mkishamaliza mmemaliza hatua ya kwanza, hatua ya pili ni kutafuta sehemu ya kuuza. Unampelekea mtu, mmeshaigiza movie na masaa mawili, anaiangalia afa anakuambia da, sema ilikuwa eti imezingua, hebu karudia ni. Issue na masaa mawili imeshoot karibia miezi. Unakuta vitu inakuwa changamoto. Lakini kwa sasa hivi mimi na kiburi na shoot content yangu mwenyewe, nikimaliza napeleka YouTube, inawafikia watu wangu mikoani wapi, tena napata views nyingi kuliko hata ungeicheza nayo wewe. Umeona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwa sasa hivi hii social media zimesaidia sana, kwa sababu tunaenda viral huku tukipata hela. Yaani unaondoka huku kigain.
Yeah, unapata kulingana unavyotoa. Unavotoa madini zaidi unapata hela zaidi. Kwa hiyo nasema social media zimeplay part kubwa sana tofauti na zamani ilivyokuwa watu mpaka uende kwenye TV uende wapi. Sasa hivi mtu hata ajisubiri kwenye TV kwa ofisini, anaingia tu YouTube anakusearch wewe direct. Sio ushanipata? Tofauti na zamani mtu hivi kile kundi kinaitwaje? Sio nini wanaitwaje wale? Ila sasa hivi namtaka Ndaro anaingia namtafuta Ndaro. Sio ushanipata? Ya vitu kama hivyo.
Hapa kati Ndaro nilikuwa nakuona uko karibu sana na Steve Mweusi na mmefanya kazi nyingi sana na Steve Mweusi, familia najua hivi. Na mambo mengi yameenda. Tunashukuru Mungu kazi tumeziona. Actually tunaona sasa hivi Ndaro amesimama na anafanya shughuli zake mwenyewe binafsi. Kumekuwa na maneno ya watu wengi sana baina ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi kama familia wakiachana, kumekuwa na shida. Kumekuwa na comment sasa hivi zinaendelea kwamba Ndaro na Steve huenda hawako sawa. Niko na Ndaro huyu hapa. Huenda anaweza akashare idea hii kwa kupitia BinaTv kwamba kweli kuna tatizo baina yako na Steve au ni kazi ambazo sasa hivi huenda Ndaro anafanya kazi zake na Steve anafanya kazi zake.
Hadi hapa nilipo kufika hapa nimetokea kwa Steve. Tulikuwa location tunafanya kazi. Kwa hiyo Steve bado tunafanya kazi kama zamani. Sema ni kwamba tu mfumo wa kazi ambao tunaofanya sasa hivi kuna muda script zangu hazimhitaji Steve. Yeah, inabidi niweke watu wengine sababu script yangu inamhitaji mwanamke itamweka Steve. Script yangu inamhitaji mtoto itamweka Steve. Ikija script ambayo inamhitaji Steve atakaa Steve. Kwa hiyo hatujagombana, hakuna tafulani yoyote na tunafanya kazi kila siku na kazi nyingi zipo ndani zinakuja. Mpaka hapa nilipo tu hapa nilipofika nimetokea kwa Steve, tulikuwa tunafanya production. Yeah, hamna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote. Okay, hebu yaweke sawa haya. Watu wengi ambao tunawafahamu kama kina Dullvani wameanza comedy muda kidogo, lakini ukimuoji Dullvani kuhusiana na young generation ambao kama kina Ndaro, wakina Steve Mweusi, wanazungumza tofauti kwamba vijana bado hamjafika kwenye viwango vizuri. Nikiwa niko na Ndaro hapa, nataka nisikilize comment yake kwenye maneno haya Dullvani. Nadhani nilifanya naye Fuego pale, alisema bado sana, bado sana kuwaona kwenye level yake.
Mimi binafsi naweza nikaongea Dullvani haniwezi, yani tukija kwenye content, kutengeneza content, kuchekesha, kwenye ushawishi, yani nikwambia yani mimi tukitengeneza project kwamba oya kuna chumba hiki kiko Ndaro, kuna chumba hiki kiko Dullvani, ingieni. Mimi nakuhakikishia kundi langu litakuwa kubwa kuliko Dullvani. Wallahi nakwambia sitani, niko serious. Kwa hiyo naweza kusema anachokiongea ni anajihami. Ndio maana nimekwambia ma legend wengi wanapoanza kuishiwa ndio wanakuwa mahater. Mahater ya wanakuwa mahater. Kwa hiyo ndio maana iko kitu inakuja kutokea kama hivyo. Anakuwa na hate bado sana, sio nini. Sisi tushafanya sana hivyo vitu. Fanya na sasa hivi tuvione hivyo vitu. Kwa hiyo naweza kusema anavyosema kwamba bado sana anajidanganya kwa sababu mimi na uhakika kwa mimi binafsi namshinda kila kitu, ushawishi, content, mauwezo wa kufikiria. Tukienda mtaani aone vibe anapata nani, nitapata mimi, sio Dullvani. Kwa hiyo Dullvani, jipange ndugu yangu, umeisha, unanichokoza mimi. Jeshi kofia, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sawa, kwa hiyo unamuonya kabisa Dullvani ajipange.
Akome kabisa kumsema mjeshi kofia kwamba bado.
Sawa, kuna vitu vingi sasa hivi tumeona ndugu zangu, mmeona content mnazozifanya zinaenda na pesa zinaingia. Mmebadilika sasa hivi mfumo, wengine mnaimba, tumeona Mwanya naye ameamua kuimba, Steve naye na nyimbo yake ili trend sana. Tunatarajia kuona kwa Ndaro kwa sababu hatujaipata hii, lakini hivi karibuni kwa jinsi tunavyomuona moto wa Ndaro, tunaweza tukapata nyimbo yoyote kutoka kwa Ndaro na ikaenda vibaya.
Nyimbo ipo, mbona niko naishuti? Na of course
Haijaenda YouTube bado.
afu kwenye masuala ya kuimba imba mimi ndo nimeanzisha kwenye hii new generation. Wanajua Steve mwenyewe anajua mimi ndo nimeanzisha vya kuimba. Wote hawa wameniiga mimi. Mimi nianzisha ngoma yangu moja inaitwa Au Basi, ilienda sana hiyo. Yeah, ilienda sana ile au basi ile ngoma wanaijua sana. Kwa hiyo wale wote wameniiga mimi. Na sasa hivi ninavyoongea na nyie kuna kichupa kingine na kishoot kinaitwa Nimejipata.
Umejipata. Na Ndaro amejipata kweli.
Hatari sana hiyo. Nimejipata. Kwa hiyo nimeongea vitu ambavyo ni uhalisia mle ndani kwa sababu nishajipata.
Sawa, Ndaro, hebu tuweke sawa hii hapa ndugu yangu. Tumeona mara nyingi sana, mimi nilikuwa nakufuatilia sana, ulikuwa unatembea na mastaa mbalimbali, na ulikuwa unakutumia kwenye kazi zao za music. Lakini actually kwenye support tunaelewa tunahitaji tuwe tunapeana support kote. Mbona support hizi hatuzioni kwenye kazi zenu?
Yani wasanii kunisupport mimi.
Kusupport kazi zenu, yani kwamba mtu anaweza akasema kama Diamond Platnumz, bwana sasa hivi nataka nichukue kazi za Ndaro nizipromote pale Wasafi, au bwana mimi Harmonize nataka nichukue kazi za Ndaro nizipromote kwenye kazi zangu.
Binafsi mimi mwenyewe sifanyi kazi na kila msanii. Mimi mwenyewe pia kuna baadhi ya wasanii wa kibao sana wananitafutaga. Bana, kuna kitu changu hapa naomba tufanye, sio nini. Inaisha tu hapo hapo basi tutachekiana na kula chemba. Mimi mwenyewe na watu wangu ambao nafanya kazi yao kwa moyo mmoja. Mfano kama kuna mtu kama Mario, kuna watu kama kina Baba Levo, kuna watu kama kina sema kina nani? Of course kuna wasanii kibao tu ambao nafanya nao kazi hivyo ambao na support vitu vyao. Ila wasanii ambao mimi si support vitu vyao ndo wao ambao na wewe nikisupport vitu vyangu. Mtu kama Mario, mimi nikiona kitu changu nikimuomba Hata ningeweza kumwambia bana na kitu changu naomba nipostie. Anaposti kwa roho moja, anaita kwenye mavideo yake tufanye kazi, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatamani sana tuendelee kusapotiana. Kuna mtu kama Baba Levo, Baba Levo alishawahi kuandika Insta, comedian namba 1 sasa hivi ni Ndaro. Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba baba nani wasanii tunasapotiana of course. Tunavyowapa support na wenyewe wanarudisha support. Au unaona ambao mimi wanisupport na mimi si support pia. Yeah, kwa hiyo ngoma draw.
Naamini kwenye utafutaji wako ni utafutaji mgumu na unahitaji akili nyingi sana. Unatumia nguvu, unatumia akili kwenye kuandika na kutengeneza script. Kuna watu bwana Ndaro bwana wanaenda viral, wanaenda kwenye mitandao ya kijamii, wanajiita matajiri, wanajiita wana hela, wanajiita nini. Sijawahi kuiona hiyo kwako na sitarajii kuiona. Pesa zako unazipata unasaidia familia na mambo mengine. Hawa ambao sasa hivi wanakuja na kusema wao matajiri wana hela, wengine wanajiita matajiri watoto, wengine wanajiita matajiri chui, wakina nini. Hii Ndaro unavyowaona watu kama hao, kwako wewe unawadefine vipi?
Ujue maskini huwa anajificha kwenye vitu fulani hivi, sawa? Ujue matajiri waongeagi sana. Mtu kama ana hizo hela kweli, ni matajiri wachache wanaongea. Mtu kama anaanza kujisifia ni tajiri, hapo lazima umweke wasiwasi kidogo yani. Unajua mtu pekee, mtu ambaye hana kitu ndio huwa anajihami. Yani silaha yake ni mdomo. Mdomo tumepewa bure tuongee. Silaha yake kwenye mdomo. Kwa hiyo anazidi kuhakikishia watu kama mimi ni tajiri kwa mdomo. Mtu kama ni tajiri kwa nini aongee? Hebu fanya vitu sisi tuone. Fanya vitu tuone. Leo nimekuja nimekuta na hali ya kesho nimekuja nimebadilisha ile hali nimekuta bana na hama vitu kama hivyo. Mimi binafsi ndo nisema mshikaji atakuwa na hela sasa hivi. Ila kama ni mtu wa kuongea tu afu tuone hivyo vitu, tunahisi kama ni mtu unatengeneza content, unaongea tu unafurahisha umma. Ila binafsi mimi naweza kusema sidhani kama ina maana sana kujisifia mimi ni tajiri au mimi sio tajiri. Hiyo ita make sense. Kikubwa ni content. Watu hawajafuata utajiri kwako. Watu wamefuata content. Mfano mimi mashabiki zangu wanapenda content, hawapendi kitu ambacho mimi nakiingiza. Whatever naingiza shingapi, siingize shingapi, ila watu wanachotaka ni content kutoka kwangu. Yeah, kwa zile content zikiwa nzuri zaidi, zitaniongezea watu wengi zaidi, nitengenezee hela zaidi. Yeah. Kwa mtu kama anajisifia kwamba ana hela, kaanza kubuma huyo.
Sawa bwana. Sasa hivi kuna habari ambayo inatembea Chief Goodluck. Yeye alikuwa anadai ana hela nyingi na maisha yake ni ya kifahari na vitu. Watu wameenda kusanuka bwana. Pesa anazozionyesha pale juu unaona dola au unaona 10,000, chini anaweka mbao na makaratasi. Hii kwa picha nyingine watu wameenda kumdefine tofauti kwamba kwa nini una fake maisha, kwa nini unafanya hivyo. Unahisi kwa picha ya kawaida tu kwa maisha sisi vijana ambao tunatafuta, ni sahihi kwenda kufanya vitu ambavyo una fake kwa kuwadanganya watu?
Sasa Godlove si mwehu, nani wa kumwambia? Mimi toka mwanzo nilikuwa najua yule ni mwehu. Na mwehu siku zote huwa akijisikia kuongea chochote tu anaongea. Hivi kweli una akili timamu mtu mzima, hata unajua hata wazazi wake walikuwa wanamwangalia kwa hiyo ni chizi, tumezaa chizi. Mtu unachukua mambao unapanganisha, unaweka VF10 juu, unaweka chini, unaenda kuongea Instagram, inabidi atoke magetoni akafanye kazi, aache wewe ujinga. Kwa sababu serious kabisa mimi nakwambia, kajitengenezea vitu vya kijinga. Yaani kila mtu sasa hivi anamuona mtu wa ajabu. Sasa hivi ajua atafiche sura yake wapi. Kwa sababu serious mimi mwenyewe clip nimeishangaa mara kwa hivi. Yule Godlove yule TikTok unamuona na hela. Ukikutana naye live huoni kabisa kaendana na TikTok alivyokuwa anavyoongea. Mimi nilikuwa najua ipo siku vitu vitakaa wazi.
Vitarudi.
Kifupi ni yale mambao yamekuwa mengi. Kumbe ndo anatumalizia furniture. Yaani kifupi Godlove na wauza iPhone ni kitu kimoja, wote na mambao kibao kwenye biashara zao.
Ndaro, mshauri basi, mshauri au mpe neno moja kwa sababu najua sasa hivi uko kwenye wakati mgumu sana na hichi nadhani kinamuumiza sana sasa hivi huko alipo.
Oya. Godlove, toka magetoni, fanya kazi, acha kutumia mbao, unaharibu mali asili kuaja ujinga. Hichi tunahamasisha watu watafute hela. Wewe ndio tafute hela Godlove. Chukua mambao yako rudisha kwa mali asili wakaendelea na mambo yao. Au tafute hela. Mpuuzi mmoja wewe, tafuta hela, toka magetoni. Wewe ndio toka magetoni, mpuuzi mkubwa wewe. Godlove mwizi mkubwa. Tumekusanukia wewe Godlove, na hapa ni mwanzo. Ukinijibu na kufungulia press conference ni kuseme. Na asili zako nyingi sana. Of course hili swala limewauma wengi kwa sababu alikuwa kuna vijana maskini ya Mungu alikuwa anafuata maneno yake. Sasa hivi ameenda kutubu, anajutia hata kufuata maneno yake. Kwa hiyo Godlove kakutukosea sana. Aite watu waombe radhi. Asipoomba radhi tutampa sisi radhi.
Hivi Ndaro hapo hapo. Hivi unahisi Godlove alichokuwa anakifanya alikuwa anawatengenezea vijana waweze kupambana au alikuwa anaendelea kuwakandamiza vijana waendelee kuwa na hofu pia, kwa sababu alikuwa anatengeneza kwamba watu waende kuamini wana hela kumbe hana hela.
Mimi nafikiri alikuwa anapotosha umma. Anapotosha umma kwa sababu alikuwa anajifanya, kwa sababu alikuwa unajua kwa muda alikuwa anajitarget, anajiita ni Freemason.
Hivi kweli umekuja kuinspire, yani kuinspire watu watafute hela bila kujua chanzo chako cha hela, wanajiita Freemason sasa ndo nini? Kwa hiyo naweza kusema ni mtu ambaye anapotosha umma, anadanganya watu, anawaongopea watu kwamba yeye ana hela, sio ana yuko kwenye vyama fulani vya kumpa hela, sio nini, kitu ambacho kwa ni cha uongo. Kwa hiyo sasa hivi ninachokiomba tu mimi Godlove akaombe radhi kwa vitu alivyovifanya, ametukosea sana, kawakosea mashabiki zetu, kawakosea wapenzi wetu ambao walimwamini yeye mpaka akatudharau sisi. Mbona mwenzenu huwa anatembea na mahela kwenye gari, sasa kwako ziko wapi? Haya, sasa hivi wapenzi ndio wamegundua kumbe alikuwa ni mambao ndio anatembea kwenye gari. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tu aombe radhi hata mashabiki zetu kwa kitu alichokuwa anawaongopea. Yeah, kafanya kosa kubwa sana.
Sawa, turudi kwenye kazi zako, na huenda kuna kitu chochote labda cha kuambia wadau wako, kwa sababu tunaamini wanafurahi na wanapenda kuona unafanya kazi nzuri. Huenda una kitu chochote cha kushare nao au kuwaambia?
Labda cha kushare na mashabiki zangu, muendelee kunisupport, kazi nyingi zinakuja, mambo mengi sana, project nyingi nimeziandaa. Nafikiri kuna visiri sasa hivi navifanya hata kwenye YouTube channel yangu Ndaro TZ, Instagram Ndaro underscore, TikTok Ndaro Mjeshi of course. Unaweza ukanifollow kule ukapata update nyingi kibao. Na ambao bado mnanichukia, mtaki kunisupport, mnaniombea mabaya, niwakumbushe tu hamjui kuomba kwa sababu hakuna tabaya lolote lilonikuta mpaka leo. Mimi nimesimama na Mungu wangu, nafurahi nilivyo ndugu yangu.